Okay, sasa hii ni sehemu ya muhimu ambayo wengi wanakuwa, nikajua ni kitu cha kawaida, lakini watu wanahuwa wanauliza mbona nimeposti lakini video imejikata baadhi ya vitu. Kwa hiyo au unaweza kaenda ukaiacha hivi alafu kaenda kwenye background hapo mwishoni ukachagua rangi, rangi ni white, hizo rangi sio kitu poa sana. Unaweza kaenda kwenye image, image ndio kitu kizuri zaidi, unaweka background image kwa nyuma ili ionekane kitu kiko professional kidogo. Au ukaenda kwenye blur hapa, ukungu. Ukungu unaweza kuweka mdogo, wakati, mkubwa kidogo na mkubwa. Lakini huu unafaa. Ukiweka ukungu nadhani inapendeza zaidi kwa sababu inaonekana kitu mara mbili mbili. Inamfanya mtu asahau kuwa hiki kitu ni kidogo na kimejikata. Kama hivi. Hiki ni kitu cha kwanza, aspect ratio. Kitu cha pili kinaitwa media. Nataka nikuonyeshe namna ya kudeal na media. Unajua kuna media alafu kuna overlay. Media ni hii hapa. Ni hii tuliyoweka hapa. Ukitaka uongeze media utagusa hii alama ya jumlisha hapa. Lakini media ambazo tunaweza tukaweka ni mbili tu. Ni media ya video au picha. Sasa nikitaka niweke video nyingine mbele, nitagusa alama ya jumlisha, alafu nitachagua video ambayo nataka niingize, nitaweka HD kama kawaida, nita add process zile zile. Tutakuwa na audio na media mbili.
Okay, sasa kwenye hii alama hapa katikati ni alama ya, nazungumzia alama hii. Hii ni alama ya kiunganishi ambacho kinaunganisha kati ya video mbili. Unaona nikiplay inakuwa inaenda bila, ina change bila kitu chochote. Pia ni vizuri kwa baadhi ya sehemu, lakini ukitaka kuweka kiunganishi vipo vingi sana, ziko nyingi sana hapa transition kwenye CapCut. Bra hizi. Hiki alama chini hapa, hiki kinapima sekunde ngapi hiyo transition iwe ina preview. Kwa mfano nikiongeza.